Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuona magonjwa watafuta laana kubwa,
You can see sicknesses and seeking for the great curse maybe.
lakini uchungu.
But bitterness,
Kifafa akingoji mzee yuko hapo, ni mama peke yake yuko hapo, ndio kinapata mtoto.
epilepsy only waited for the mother alone at home.
Maana yeye ndiye mwenye matatizo,
Because she's the one with the problems.
yeye ndiye ana uchungu.
She's the one with the bitterness.
Amen.
Amen.
Sasa ngojwa yeye peke yake ndio kinakuja kwa mwana.
Now, when she's alone, that's when epilepsy comes to the child.
Na hivyo alikuwa ni Mungu anazungumza.
And that way it was God talking.
Hivyo ni Mungu anazungumza.
That way it was God talking.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe waweza kuona mtu na matatizo hayo ukafikiria, ni laana kubwa hii ilifanyika.
And you can see one with same complications and say, truly, these are great curse.
Uchungu wa rohoni.
Bitterness in the soul.
Uchungu wa rohoni.
The bitterness in the soul.
Amen.
Amen.
Mimi nikaliwaza,
I really thought deep upon it.
nikakumbuka hata kule kwangu siku moja
I remembered also in my place one day.
tulipata mtoto wetu wa pili, mtoto mzuri mwenyewe.
We got our second born child, a very good child.
Kila mmoja anasema, Rimba, kama hujijua angalia mwana yule,
Everybody said, Rimba, if you don't know yourself, look at this child here.
kama hujijui sura yako angalia mwana yule.
If you don't know your face, look at this child here. Really.
Siku moja shetani akanihubiria.
One day the devil preached unto me.
Tulikuwa na ndugu anatuletea msaada zamani hizo za missionaries.
We had a brother who used to bring us relief during the era of missionary.
200 ilikuwa ni pesa nyingi.
200 shillings was a lot of money.
200 ilikuwa ni pesa nyingi sana.
200 shillings was a lot of money.
Alianza na 100 kila mwezi analeta
He started with 100 shillings every month
kupitia na posta.
through the poster.
Zamani hizo ilikuwa hakuna mambo ya M-Pesa.
In the past, we didn't have the M-Pesa services.
Na haleti kwa jina langu,
And he doesn't bring by my name.
analeta kwa jina la mama watoto.
He'll bring through my partner's name.
Maana alisema mimi nitakuwa nikileta msaada,
Because he said, I'll be bringing you relief.
lengo hata kama huko nyumbani angaa mama apate kasukari.
When you are at home, at least your partner to get the sugar.
Sasa nitaleta kwa jina lake yeye.
So I'll bring by her name.
Ikija yeye ndiye aende huko akachukue.
When I come, she should be the one going and collect the money.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikija ndio yeye aende akachukue.
When I come, she should be going and collecting the money.
Amen.
Amen.
Haya, ni sawa.
Okay, then it's okay.
Basi ikawa ikija anaenda kuchukua.
So he used to send the money, then my wife goes and collects the money.
Tena ikawa si mimi peke yangu.
Then it was not only me,
Mzee wa huyu pastor naye alikuwa sijui anakumbuka.
also the husband to a preacher here.
Walianza kupangisha pale, tukawa majirani pale.
We were neighboring where we had rented.
Huyo ndugu ni mzee, alikuwa anatoka huku Nairobi.
That brother was a man coming from Nairobi.
Oh.
Okay?
Basi ikija mama anaenda kuchukua.
That is it. When the money comes, my wife will go and collect the money.
Tumezaa mtoto wetu mzuri mwenyewe kabisa.
We had a very good child.
Wa pili huyo.
Second born child.
Hata ameanza kutembea.
He had started walking.
Haya, ameenda kuchukua hela.
Now she had gone to collect the money.
Kumbe jina limekoseka herufi moja.
Yet the name was missing one letter.
Jina lake limekoseka herufi moja.
Her name was missing only one letter.
Na ikiwa hivyo mpaka urudi utafute mdhamini
And you are to come and seek for a guarantor maybe.
akusainie kwamba huyu ndiye.
And sign truly you are the one to collect the money.
Ni herufi tu imekosekana, lakini huyu ndiye.
It's only a letter missing, but this is the right person.
Oh.
Okay.
Basi tukawa na jirani yetu hapo anafanya hapo posta, tunasalimiana habari ya asubuhi.
So we had our neighbor working in the post. I used to greet each other morning, morning.
Alipoona huyu mama anasumbuliwa hapo posta na amechukua siku nyingi huo msaada, lakini siku hiyo ndugu akawa amekosea herufi.
When he saw this mother suffering in the post, but that day the brother had missed one letter.
Akawa anaambiwa enda arudi, wewe unatoka wapi kanisani? Enda ukaandikiwe barua huko
She was told, you go and come back, have a letter with you
uthibitisho kwamba wewe ndiwe.
to confirm you are the right person to collect the money.
Sasa yule jirani akamwona anasumbuliwa, akaambiwa, huyu mama namfahamu, ni jirani yangu, usimsumbue, wacha mimi niwe mdhamini, mpeni.
So the neighbor saw this mother suffering. Then, this is my neighbor here to clarify. Don't just bother her. Let me be the guarantor. You give the money to her.
Na mwenzangu akaja akasema, leo nimesumbuliwa,
And my partner came and told me whatever was happening.
nilikuwa naambiwa mpaka nirudi mpaka kanisani niandikiwe barua,
I was told to come back to church and have a letter for myself.
lakini huyu jirani akawa mdhamini hapo.
But our neighbor was a guarantor there and clarified.
Pepo aliingia ndani mwangu,
The devil got unto me.
sikumwambia,
I didn't tell her.
lakini kukainuka mtu hapa ndani, ilikuweje?
But something sprang in me. How did it happen?
Mbona asingerudi kuniomba ruhusa kwanza,
Why wouldn't she come and ask permission from me?
atiliwe tayari, akubali tayari jirani awe mdhamini?
Then accept the neighbor to be the guarantor there.
Hapana, si bure.
No, it's not in vain.
Basi shetani akahubiri mpaka nikaona nimekosa amani.
So the devil preached unto me till I lacked peace to that point.
Anaambia si bure, jirani ana maneno na yeye,
The devil tells me it's not in vain. The neighbor is talking something here.
si bure.
It's not in vain.
Jirani awe mdhamini, mbona asije kwanza akanambia?
Your neighbor to be the guarantor, what will she come to you and ask you?
Shetani kila wakati atafuta nafasi tu.
The devil every time is seeking for space.
Basi uchungu kaingia kabisa.
So the bitterness got unto me.
Pepo akaniambia, nikiangalia huyo mwana ananiambia huyo mwana si wako.
The devil tells me, when you look at your child, this is not your child here.
Uongo, hata wale wanaokuambia wale kwamba huyu mwana ukitaka kama hujijui wanakufunika, ni waongo hawa.
This is a life. For those telling you this is your child, those people are lies.
Basi vikaja kwa uzito kabisa.
So it was too much heavy unto me.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi huyo mwana alianza ugonjwa ambao ulishangaza sana.
So the child got to a very funny sickness.
Hakuwa anaumwa kuugua, lakini alianza kupumbaa.
He didn't have any pain, but he started being shocked and astonished.
Yaani mwana ni kupumbaa tu.
You know, just being astonished and kind confused.
Ameanza kutembea lakini anapumbaa tu namna.
He had started walking, but confused in nature.
Na ugonjwa wake ni choo kutoka tu.
And he could not even,
Akisimama choo inatoka, haja kubwa.
and the stool was just coming out, long call coming out.
Kila afanyapo ni haja kubwa tu.
Everywhere, long call coming out.
Akisimama inatoka yenyewe tu.
The long call is just coming out every time.
Ni kama mtu amekuwa sijui fahamu hamna.
Like he was totally confused.
Nikaangalia hayo maneno.
So I looked around upon this matter.
Lakini mtu akawa na hukumu hapa ndani.
But one was in me and telling me, you've rejected this son and say it's not yours.
Wewe si umemkataa huyu mwana, wasema si wako. Kama huyu mwenzako angekuwa na maneno na jirani huyu angekuja kuambia.
If your partner here would be having issues with the neighbor, would she have come and told you?
Lakini akataa, anasema hapana.
But I was saying, no, no, no.
Mbona asingekuja kwanza akaniomba ruhusa?
Why wouldn't she have come to me and asked permission from me?
Jirani ametaka kunidhamini, je, anidhamini?
The neighbor wants to be a guarantor. Should he be the guarantor for me to collect this money?
Bwana alikaa karibu wiki mbili tatu,
The child stayed for 3 weeks.
karibu kumkosa mtoto
We almost lost the child.
Benaya huyu.
That is Benaiah.
Haleluya.
Hallelujah.
Choo yatoka tu yenyewe.
The long call was just flowing out.
Ndio nikakumbuka uchungu wa rohoni.
I remember the bitterness in the soul.
Ndio nikafahamu manyumbani humu mna maneno mengi manyonge ni kwa sababu ya uchungu wa roho.
I knew at home there are so many things happening because of the bitterness in the souls.
Haleluya.
Hallelujah.
Uchungu wa rohoni.
The bitterness in the soul.
Nikaja hapa kwa Pastor Hari, ndiye alikuwa msimamizi wangu.
I came to Pastor Harry. He was my best man in his office.
Pale kwa ofisi, tumetaka mtoto haponi haponi.
We wanted the child at least to be healed. He could not be.
Lakini hukumu iko hapa ndani yangu hapa.
But the condemnation was in me.
Nikamwendea,
I went to him.
nikamwelezea hili neno, mimi sina amani kule nyumbani kwangu.
I told him this matter. I don't have peace in my home.
Na mtoto ni mgonjwa, ameombewa haponi.
And the child is unwell, being prayed for, nothing is happening over.
Lakini langu ni hili mimi.
But this is my issue here.
Hata yeye alikuwa anajua huwa tunapata kama msaada 100, 200, nafikiri aliishia sijui 300.
He used to know the relief we used to get every month.
Ela mimi alipokuja kusema nimepata mdhamini,
But for me, when she came and said, I've got a guarantor with me,
mimi niliingia kitu hapa ndani.
something sprang up in me.
Mtu aliinuka akasema, kwa nini asingekuja kwanza akaniambia kwa nyumba?
One got unto me and said, why wouldn't she have come and told me earlier?
Kwa nini wapatane tayari na atiliwe sahihi na achukue pesa?
Why? They already agreed and have a guarantor and collect the money in town.
Uchungu ukaingia ndani.
The bitterness got unto me.
Basi yeye naye akanambia,
So she also told me,
Sasa kama kungekuwa na maneno angekujeje kukwambia?
He told me if there was any case there, would she have come?
Nani awe na maovu tena aje aseme?
Who to commit evil and come share to you again?
Si yeye alikuwa mwaminifu kukwambia ningekosa hizi hela, lakini jirani amenidhamini.
She was so faithful, telling her I would have missed the money. But the neighbor has served as a guarantor.
Aliposikia anaulizwa maswali na wengine hapo kwa uposta, maofisa, yeye akasema msimsumbue mama, jirani yangu namfahamu.
When he saw me suffering the post, a neighbor said, don't just bother her. I know this mother here.
Hata kama kutatokea mwingine aseme hela zilikuwa zake huyu na kujua ni yeye.
One said, I'm very sure with this mother here.
Si huku nikuonyesha alikuwa mwaminifu.
This shows your partner was very much faithful.
Wewe ndio una pepo wewe.
You are the one with the demon in you.
Nikakubali ni kweli.
I accepted it's very true.
Maana nimekosa amani kabisa.
Because I had lacked peace totally.
Na yeye mwenyewe simwambii.
And I could not tell her.
Akaniambia haya ndio kaombe sasa.
He told me, you go and pray.
Mwambie Bwana akusamehe kwa kudhania mwenzako mabaya.
Tell the Lord to forgive you for surmising evil to your partner.
Maana akapona.
The child was healed.
Akapona kabisa.
The child was totally healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida ikaondoka.
Totally the problem went away.